Pendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Christian Likoko Lumayo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwa sasa nahudumu kama paroko katika parokia ya Mashahidi wa Uganda Magomeni. Parokia yetu ni kati ya parokia kongwe katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa kweli ni parokia ambayo kwa miaka mingi tangu enzi ya misionari imejitahidi kufanya vitu vingi na vizuri, na kila mara tumekuwa tunaboresha pia mazingira yetu. Tuliboresha kanisa letu, tukaboresha nyumba ya mapadre, tukaifanya iwe ya kisasa na nzuri zaidi, tukajenga jengo jipya la watawa na shule ya awali la ghorofa moja, watawa wanaishi juu, floor ile ya kwanza, na chini shule ya awali nursery school ambayo nayo inajitegemea na kila kitu na kama ilivyo nyumba ya watawa. Lakini kwa sasa tukaona pia tuna kila sababu ya kuendelea kuboresha mazingira yetu ya hapa Magomeni, kuyafanya yawe mazuri zaidi kwa kimuonekano, lakini zaidi pia kupata hata vipato kwa ajili ya kanisa. Kwa sasa tuna mradi mkubwa, na kwa kweli ni mradi mkubwa kuliko hata miradi mingine iliyowahi kupita hapa parokiani kwetu Magomeni mpaka sasa, na mradi wa Uganda Martyrs Complex. Parokia yetu ya Mashahidi wa Uganda ndio Uganda Martyrs. Na complex ambayo itakuwa na kumbi tatu, kumbi moja ya watu 600 na kumbi mbili za watu 250 250. Zaidi ya hayo tutakuwa na vyumba vya maofisi ya kupangisha, tutakuwa na frames kwa ajili ya watu watakodi kwa ajili ya maduka, frame karibu 28. Kumbe ni jengo kubwa na la kisasa sana, na kwa hesabu za haraka ni zaidi ya bilioni 2.5 ujenzi wake. Lakini kama tulivyoanza kwingine, shirikiana wenyewe na Magomeni, na tukawaomba wengine wenye mapenzi mema na parokia yetu, Wakristo wa Katoliki na hata wasio wa Katoliki, na kwa kweli walitusaidia katika mingine miradi niliyotangulia kuisema iliyopita kabla mradi huu. Matumaini yangu na kwa niaba yangu na wenzangu ambao tunatenda pamoja katika parokia yetu, kamati tendaji, viongozi wa kamati za maendeleo, halmashauri ya walei parokia yetu na waamini kwa ujumla wa parokia Magomeni, kwanza tunaomba sisi wenyewe tushikamane katika hili. Kama tulivyokubaliana ni la kwetu na kweli tulifanye liwe la kwetu. Moja na mshikamano ni kitu muhimu sana kwetu. Na umoja na mshikamano tu wenyewe hatuwezi, kumbe lazima tumbembeleze Mungu, yeye mwenyewe atuwezeshe. Kumbe niwaombe sana wapendwa waamini na hata wasio waamini, tuombee mradi huu mkuu, mradi ambao Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wetu wasaidizi wameubariki. Hawa ni viongozi wetu wa kijimbo. Kumbe ningeomba tushirikiane nao, kwa sababu kimsingi ni mradi wa Askofu Mkuu. Tushirikiane nao sisi wana Magomeni na watu wenye mapenzi mema kukabidhi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu mwenyewe atende. Na zaidi sana kwa sababu ni ujenzi utahitaji fedha, na kama nilivyotangulia kusema ni fedha nyingi, karibu bilioni 2.5. Sasa hizi ni fedha nyingi sana. Na jiombea vipato vyetu kwanza, kazi zetu wenyewe, Mungu abariki ili tuwe na vipato vya kutosha. Lakini zaidi pia naombea waamini na wote wenye mapenzi mema moyo na roho ya utoaji kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili jipya. Matumaini yangu kwamba tutashirikiana katika kusali na katika kutoa. Tumeanza leo katika siku ya Jumatano ya Majivu tarehe 14 ya mwezi huu wa pili kuonyesha upendo kati yetu pamoja na majivu, lakini pia leo ni siku ya wapendanao, kuonyesha upendo kati yetu na upendo kwa kanisa letu, na kwa namna pekee upendo kwa parokia yetu na miradi ya parokia yetu. Tumeanza walau michango ile ya mwanzo kwa ajili ya kulipa architects ambao wametengeneza michoro, kwa ajili ya kulipa wale waliotengenezea hesabu, kwa ajili ya kulipa vibali serikalini, ili baadaye sasa tuweze kuendelea. Kumbe michango hii ambayo tumeizindua rasmi leo, bahasha za majitoleo katika mfungo wa Kwaresma, tutaendelea nayo mpaka baada ya Pasaka, na baada ya Pasaka tutajua tutapeana mbinu gani nyingine kwa ajili ya kutegemeza mradi wetu. Kwa niwatakie nyote Kwaresma njema. Mwenyezi Mungu atubariki kwa Kwaresma 2024, na zaidi iwe Kwaresma kwetu wana Magomeni na marafiki zetu, ya majitoleo yetu, mfungo wetu na kile tunachojinyima na kujikatalia tukitoe kwa ajili ya mwanzo wa mradi huu mkubwa wa Uganda Martyrs Complex. Tumsifu Yesu Kristo.